Kama wanajamii wa mkoa wa Dodoma, lakini ni mashabiki wa michezo hususa klabu ya Liverpool nchini Uingereza, tuliona kwamba katika kufurahia pamoja tukiwa kama mashabiki, basi tujumuike kwa pamoja kwa ajili ya tukio la kuweza kufurahi pamoja na watoto wetu mahali hapa. Tunashukuru sana kwa nafasi tuliyoipata, lakini pia tumshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mavunde baada ya kumpa tu huu wito wetu, na yeye katika ile kutekeleza sera zetu za michezo, ambayo michezo ni amani, michezo ni upendo, basi akaona naye ajumuike pamoja nasi mahali hapa. Sisi tuna vitu ambavyo tumekuja navyo. Tunayo mchele, tumekuja na maziwa, tumekuja na Pampers, tumekuja na mafuta. Lakini katika umoja wetu tumejumuika watu wengi, wengine wametusapoti kama mashirika. Tuna watu wametoa michango yao, lakini pia tunao mchango mkubwa sana wa watu kuja kama vile walivyokuja mmoja mmoja kwa ajili ya kuja kwenye tukio hili.
Watoto wote, watoto wa Mungu mliopo hapa, mashabiki wa Liverpool mkoa wa Dodoma mkiongozwa na mwenyekiti mzee wangu mzee Baraza. Awali ya yote napenda nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika siku ya leo, siku muhimu kabisa, siku ya Jumamosi ambako tunashuhudia tukio hili kubwa kutoka mashabiki wa Liverpool katika mkoa wetu wa Dodoma. Nataka nichukue fursa hii kuwapongeza sana ndugu zangu mashabiki wa Liverpool wa mkoa wa Dodoma kwa jambo hili kubwa ambalo mmelifanya, sadaka kubwa ya kumpendeza Mungu. Mashabiki hawa wa Liverpool wamekuja kutoa sadaka hii kwa kusherehekea Liverpool kuchukua ubingwa baada ya miaka 30 ya kutokukaa bila kombe. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa kipekee kwa timu ya Liverpool, kwa wameamua kujichanga wenyewe kuja kuwahudumia watu wenye mahitaji. Nimefurahi kwamba hivi sasa tumeanza kutambua kama jamii kwamba wako watu ambao wanategemea sana msaada wetu. Mngeweza kuchanga fedha kwa ajili ya kwenda kuandaa pati kubwa, mkakaa, mkanywa pombe, mkacheza mziki, mkanywa soda na fedha ingekuwa imeenda. Lakini leo mchokifanya hapa, hii ni sadaka kubwa sana kwa watoto hawa, na ambayo naamini Mwenyezi Mungu pia atatubariki sote kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Ningependa kutoa rai pia kwa mashabiki wa timu zingine za ndani ya nchi na nje ya nchi. Huu hasa ndo uzalendo, huu hasa ndo upendo. Tuige mfano huu mzuri wa mashabiki wa Liverpool. Popote pale ambako tunapenda kufanya jambo la furaha, basi lile jambo la furaha ambalo linagusa maisha ya watu. Msiende mkafurahia nyie alafu mkashindwa kuacha athari chanya katika jamii ambayo inawazunguka. Ninyi mmekuwa mfano mzuri sana, na ningependa kuona timu zingine pia wenye mashabiki hapa nchini, timu za ndani na timu za nje pia, mwige jambo hili zuri kutoka kwa wenzetu wa Liverpool mkoa wa Dodoma. Mimi nimefurahi kujumuika nanyi siku ya leo. Nilipata mwaliko wenu, nimeivaa t-shirt hii huku moyo wangu unaumia. Mimi sio mshabiki wa Liverpool, lakini kwa sababu ni jambo jema la kumpendeza Mungu, jambo la sadaka, nimeungana nanyi na leo nimekubali pia kuvaa t-shirt ya Liverpool kwa mara ya kwanza, ambapo katika hali ya kawaida nisingeweza kuvaa, lakini nimevaa kwa sababu ya upendo wenu, nimevaa kwa sababu ya heshima yenu na namna ambavyo mmewajali watoto hawa, ambao naamini kabisa kupitia baraka hii basi Mwenyezi Mungu ataendelea kuwabariki.
Kwa majina naitwa Margaret Ngoti, ni mshabiki wa Liverpool. Kama mashabiki kusema kweli ni furaha kwa sababu miaka 30 sio mchezo. Nyie mnashuhudia tu wenzenu wanachukua ubingwa alafu na nyie tena ndio hivyo. Kwa upande wetu imetugusa, tukaamua hii furaha tulionayo tushiriki kwa namna moja au nyingine kugusa jamii, hasa watoto. Ukiona kwamba watoto ni sisi washabiki wanaokua, wanaofuata. Wale wa nyumbani wana nafasi ya kutambua kwamba baba mama anashabikia timu fulani, kwa hiyo kufuata ni rahisi. Hao ambao wako kwenye vituo kama hivi, kwa ile tulilolifanya kwa namna moja au nyingine itawatia hamasa hata kupenda michezo, kufanya nini, vile vile pia kutambua umuhimu wa Kujumuika na watu katika namna moja au nyingine.
Tunawashukuru sana kwa kuungana na sisi leo, ndugu wanahabari. Ni tukio letu leo, sisi kama mashabiki wa Liverpool tumeungana kwa pamoja mkoa wa Dodoma na tukajikusanya, tukaona baada ya miaka 30 ya kutokuchukua ubingwa, mwaka huu tumechukua, Mwenyezi Mungu ametujalia, basi furaha yetu tuje kushare na watoto hawa ambao wana uhitaji hapa katika kijiji cha Matumaini. Hivyo tumeandaa vyakula, pampers kwa sababu tunafahamu ni watoto wadogo hapa, kuna whips, kuna sabuni pamoja na maziwa, na tunashukuru wadau mbalimbali ambao wameungana na sisi wakiwepo kampuni ya maziwa Tanga Fresh na wadau wengine Binsum Tires pia wametusaidia pia baadhi ya michango. Ni jambo la furaha sisi kwetu kuwa hapa na kushangilia na hawa, kusherehekea na hawa watoto ambao wana uhitaji, na hii ni namna ambayo klabu ya Liverpool imekuwa ikifanya, ni utamaduni wa klabu ya Liverpool. Tumeona pia wenzetu wa Thailand wamefanya na baadhi ya nchi za Asia pia wamefanya. Hivyo sisi kama mashabiki wa Liverpool Dodoma tukaona sisi pia tuna wajibu wa hii furaha yetu kuileta kwa jamii, na jamii yenyewe ni hawa watoto ambao wana uhitaji. Hivyo tunawashukuru sana nyie pia, lakini pia kituo cha kijiji cha Matumaini kwa kutupokea na kukubali misaada yetu hii au zawadi zetu ambazo tumeleta kwao. Tunashukuru.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.